Na kwanza nashukuru Mungu, kiafya nipo salama, lakini leo kwa mara ya kwanza naanza kula matunda ya kuwa karibu na bosi Fred Vunjabei. Nimeona kabisa amewa inspire vijana na vijana wameweza kufanya kitu ambacho yeye amekiona hiki ni sawa kwa ajili ya taifa letu. Amekuja kwa sababu kijana amekuwa inspired na maisha, hasa uwekezaji wa Fred, na yeye anachokifanya bwana Jeff anafanya kwa sababu ya Watanzania na amekuwa mwazi, amesema hiyo ndo maana ya uzalendo. Uzalendo unatazama kijana mwenzio kafanya nini, unaiga mazuri ya kijana mwenzio unakifanya, sio wewe unakaa unatazama mapungufu ya mwenzio uanze kuyasema. Alichokifanya Jeff ni mfano wa vijana wengi waige. Kaona mafanikio na uwekezaji wa Fred akasema hapana, nataka nifike kule alipofika Fred. Ndio maana tupo hapa. Ndio maana umeona tupo hapa na mimi nasimamia hili jambo.
Jambo zuri sana. Bana, najua bana Mwijaku, na juzi tumepiga story tukazungumza kuhusiana na namna ambavyo pia vile ambavyo vina trend kupitia mitandao ya kijamii juu ya Whozu na Hamisa Mobetto. Umekuwa karibu na tajiri Vunja Bei. Umezungumza naye, labda amekwambia chochote kuhusiana na hili?
Kuna vitu kwa mtu kama Fred huwezi kumhusisha navyo. Vijana wana nafasi ya kuongea kile wanachotaka. Kila kijana anapenda kuongea kile anachokitaka. Kwa hiyo muda mwingine unakuta unawaacha waongee vijana. Yule mtoto kiukweli kila mtu anajua baby shower haija trend. Alikuwa na nafasi ya kufanya. Kwa hiyo tumwache afanye alichotaka, lakini bwana mkurugenzi hapa CEO hajamtuma.
Hajamtuma.
Hajamtuma kabisa na wala hahusiki, na amechukizwa. Amechukizwa na kilichofanya na yule bwana. Amechukizwa nacho sana kwa sababu anahusisha brandi kubwa ambayo brandi inaaminiwa na Watanzania wengi. Kwa ni mambo ambayo si mazuri. Ikifika wakati wake wa kuoa atasema, na mimi hapa ameninong'oneza Mwijaku, nikifika sehemu ya kuoa nitaoa, nitakwambia.
Na ana mpango labda kumuoa nani kwa?
Hiyo siri yake, moyo wake usiwezi kuingilia. Anaweza akasema na muoa Mwajuma, kesho akamwoa Mwanaidi. Lakini tujue tu mazuri yanayokuja kutoka kwa Fred Vunjabei, tutanufaika Watanzania wengi sana. Tutanufaika, tukae mkao wa kula.
Okay, sawa. Ni na hizi habari ambazo zilikuwa zinazungumzwa kuhusiana na mahusiano ya Fred Vunja Bei na Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa alikuwa anakana, lakini pia tumemwona Whozu amezungumza. Umekuwa karibu na Vunja Bei na muda sio mrefu, amesemaje?
Hawana mahusiano. Hawana, wale ni kaka na dada. Wanaheshimiana katika biashara.
Na hii Whozu alisema hivi. Imekuja Whozu akasema hivi.
Nimekwambia Whozu wakatafuta kutrendi ile baby shower ile haija trend, itaendaje mjini? Alikuwa hamna namna. Lakini kiukweli Vunja Bei na Hamisa ni kaka na dada, wale wapo kwa sababu ya biashara, wafanya biashara. Hamisa na maduka ya watoto, Hamisa na Mobeto nini ile, Mobeto Stylish. Inahitaji mtu mwenye mawazo ya biashara kushauriana. Kwa hiyo basi mimi nitasema kila mtu anayekuwa karibu na Hamisa ametembea naye. Maana ndio itakuwa hivyo. Wasikae karibu kushauriana biashara basi ametembea naye. Hapana. Hamisa ni mtu.
Na ile kauli ya Aristotle aliyozungumza hivi karibuni kwenye birthday ya Gigi, akasema kwamba mashemeji wote wameblokiwa.
Sasa wewe
Ina ukweli kiasi gani?
Amna muuza nywele ana la kuongea bwana, ule mwacha kaa uze nywele. Muuza nywele ana ufahamu. Wewe kuta unachezea uchafu wa nywele, utakuwa na ufahamu? Wewe unajua mvuke unatoka kwenye nywele? Wewe chukua jikune hivi afu jinuse. Hakuna muuza nywele akaongea kitu cha maana. Kwa sababu huwezi kuongea kitu akublock wewe, unamsaidia, unamlisha wewe. Hamisa humlipii kodi. Anakula vizuri, analala vizuri, anakwenda uani vizuri. Akublock wewe shida gani? Wewe mpaka ucheze nywele ndio. Hamisa ni mfanyabiashara, ana maduka yake, kawekeza katika biashara. Taifa linamtegemea, ndio maana anadiskasiwa bungeni. Sasa muuza nywele anaweza kudiskasiwa bungeni? Kwanza Hamisa akisema mjibu atakuwa anajiondolea hadhi yake, heshima yake kubwa, anadiskasiwa bungeni ndani ya taifa hili. Wanamdiskasi mawaziri, wanasema hapa tunamteua Hamisa Ibrahim Rashidi Mobeto kuwa balozi wa ukusanyaji kodi. Sasa huyu mtu utakumlinganisha na mchezea nywele? Muwe na heshima.
Mwijaku, juzi ile issue ya Official Nai nahisi aliclash sana, uliclash sana ile issue ya Nai, ulionyesha kureact, ulichukizwa na hiyo tabia ya watoto wa kike kila akiwa karibu na Fred basi anaona kwamba anatembea. Mimi nataka kujua kitu gani ambacho kilikigusa wewe na unajuaje ukweli wa Nai na Vunja Bei?
Kwa sababu kiukweli Fred ametumia muda mwingi sana kutengeneza brand yake. Fred amepambana kujenga trust kwa Watanzania, lakini pia ametumia muda mwingi kujenga trust kwa matajiri wenzie. Unaona mtu matimu kama makubwa Masimba yanakubali uwekezaji wa Fred ndani ya timu. Mheshimu, tuheshimu brand yake. Tuchezee hizi brand nyingine ambazo za kawaida. Asante mtoto mzuri. Unaitwa nani?
Ellie Bright.
Ellie Bright, you look so beautiful by the way. You're welcome. Nimemsifia mtoto wa kike katika kupewa complimentary. Ndio maana mahusiano yako mabaya. Mimi najua sifa ya mtoto wa kike, unampa complimentary, anajisikia raha.
Kabisa. Ngoja hebu tuendelee. Tuendelee, ngoja.
Kwa hiyo mtu ambaye ametumia muda wake kutengeneza brand yake kwa ukubwa, lazima tuiheshimu. Tumwache kwa sababu huwezi kuamini vijana wangapi wameajiriwa chini ya Fred. Vijana wengi, mimi mfano hai nina ndugu zangu watano wametoka Kigoma, wameajiriwa dukani, wanajilipia kodi, wanalala vizuri, wanakula vizuri na wana maisha yao mazuri. Kwa nini tusimheshimu? Kwa sababu ameisaidia serikali katika upatikanaji wa ajira. Kila siku tunalalamika ajira ndogo. Sasa mtu ametumia muda wake mwingi kuweka, kutengeneza brand yake, kutengeneza biashara yake, kuwekeza, alafu wewe unakuja, hata kama ingekuwa kweli, kuna haja gani kuiongea?
Wewe umehofia nini pale? Ngoja, umehofia nini pale?
Kwanza kumharibia brand yake, lakini la pili, je, yeye mwenyewe alikuwa wewe, hata kama ilikuwa kweli, kulikuwa na haja gani ya kulisema? Kulikuwa na sababu gani ya kulitaja? Kama sio una nia, una roho mbaya, roho ya kwa nini?
Kwa hiyo unaweza kuniambia kuna haja pia na hiyo official kumuomba msamaha Fred?
Iko haja kubwa sana kama anataka kufanikiwa, kwa sababu alichokifanya hata matajiri wengine watamkimbia, watu watashindwa kwenda kuwekeza kwake, kwa sababu yule ni msanii. Msanii anahitaji endorsement, watu wataogopa kwenda kufanya endorsement kwake. Mimi kuna makampuni mengi yamekuja kwangu kuweka endorsement, nina maji ya Pangani, nina maziwa Kilimanjaro, nina CRS, nina makampuni kibao yamewekeza kwangu, kwa sababu anaamini trust kupitia mimi. Yeye alichokifanya atajiondolea hizi endorsement zisije. Endorsement zikiondoka atakufa njaa, ila akiweza kusimama kuomba radhi, hata makampuni yataona huyu anajitambua, wataenda kuwekeza kwake. Msanii anahitaji endorsement.
Kabisa.
Msanii anahitaji endorsement. Hizi show show hazilipi.
Okay.
Harmonize anasimama kwa ukubwa wake kwa sababu ana endorsement. Hizi show show ni suafiki hazilipi, ni hasara. Mimi najua nimekaa na marehemu Ruge, tunasimamia Fiesta, tunasimamia mashow makubwa, hakuna faida humu. Endorsement ndio zinalipa. Mimi mwenyewe naishi kwa sababu ya endorsement, na ndio maana Mwijaku kunaona kila siku na shine na ng'aa na kuwa na karibu na watu kama kina Fred Vunjabei, ananipa mawazo, ananipanua.
Kabisa.
Ndio maana mimi huyu bwana Jeff alikuwa mpi Fred, kanifuata bwana shida Fred, nikamwambia niambie unataka kitu gani? Nikasoma proposal yake, nikaanza kusema hii inaenda kwa nimetumia masaa 2 kufanya presentation kwa Fred ili kuja kuwa mgeni rasmi.
Okay, sawa Mwijaku. No, kuna kampeni ambayo inaendelea. Wewe huko mnafanya kazi na Sudi, makorokocho yake. Kampeni inaendelea Sudi ile ya inaitwa Cadillac Escalade. Ile Mwijaku alipost ile ni nini ile leseni ile used si nini vitu kama hivyo, na Sudi tumeona anaiprove anaipush sana ile kuonekana kwamba ni used na ni fake na gharama ndogo na vitu kama hivyo. Kwa nini unatumia nguvu huko mzee wangu?
Mimi situmii nguvu. Mimi ninachoweza situmii nguvu. Ukurasa ni wa kwangu, natakiwa ni post ninachojisikia. Kwa hiyo kama hata kwenye ukurasa wangu unataka ni post unachotaka wewe, basi labda mawazo yangu yaingie kwako. Ukurasa wangu na post kile ninachokiona kinafaa na kiposti. Sipangii na mtu. Kama ningewekewa sheria nisingeposti. Lakini sawa sawa utaniambia Mwijaku, kwa nini unalala mapema au kwa nini unalala kwenye gari? Gari la kwangu la mke wangu. Kwa hiyo nisilale kwenye gari la mke wangu.
Okay, sawa. Tuendelee pale pale kwenye hii gari. Kwa nini una kwanza hizi vitu ulichukulia vile leseni kwamba ni used na nini? Ulitolewa wapi?
Kwani leseni ile?
Ni nini ile? Ile ni kadi. Ile ni kadi ya gari.
Mwandishi, unaniumiza moyo.
Kadi ya gari.
Sio kadi ya gari.
Ni nini ile?
Ile ni oda ya kuchukua mzigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuleta katika taifa lako au kuleta sehemu husika.
Ilipatikanaje?
Si tumeona kwenye mtandao. Na si tumeenda nayo. Nimeisoma nikaangalia tukaona inafaa.
Umeprove vipi kwamba ni kweli? Ni ile gari.
Maandishi na tarehe zinasema
Gari ni ile ile.
used, ile used unazungumzia ambayo tumeenda kuipaka rangi.
Wewe ndio umesema hivyo hiyo. Ndio umesema wewe.
Second hand.
Ile
Ile kama crown ya mke wangu alonunulia.
imepakwa
Ile haina tofauti na crown ya mke wangu. Na kwa habari yenu, mke wangu ananunulia gari nyingine.
Kwa hiyo wewe magari yako unanunuliwa tu na mke wako.
Escalade.
Uone kama utaonekana mwanaume fulani ambaye huna msimamo. Unanunuliwa mwanamke na gari na mwanamke.
Sasa wewe endelea kuwa na mawazo hayo. Hujui unawekeza kwenye kitu gani. Endelea kuwa na mawazo hayo.
Sasa ile ya kwanza ilitoka kwa mtoto wa Bakhresa. Hii imetoka wapi?
Imetoka wapi?
Hii si used.
Imetoka wapi?
Zinakuja kwa mkopo, sharti ununue mbili au tatu. Unajua gari za mnada? Utakuwa ununue mbili au tatu. Sheria. Ujiulize kwa mtu mwenye akili utanunua magari mawili yanafanana na nini? Wewe ushaona tajiri anunua magari yanayofanana? Na kisa tu atengeneze msafara.
Unasema haya magari yanamilikiwa na watu matajiri Marekani.
Wewe acha utoto, usinitie aibu wewe mwandishi bwana. Magari 2017, elfu na ngapi? Outdated Uber.
20,000 ile ni
Yanamiliki watu wakana kama wakina Drake.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwandishi. Ngoja nikwambie kitu kizuri mwandishi. Ngoja nikwambie kitu kizuri mwandishi. Ngoja nikwambie kitu kizuri. Wenzetu walioendelea, kuna muda akifika bidhaa inatakiwa itoke. Kama mimi nitakavyotoa makochi yangu, muda siku mimi nitatoa makochi yote na vitanda. Sharti ununue makochi mawili. Natoa kwa jumla jumla kwa bei rahisi. Nitatoa na nitaweka kabisa online. Yanatoka lakini sharti ununue mawili mawili. Ndio sharti. Hata mimi ningeamua ningenunua ile. Kwa mshahara ninaolipwa Clouds, nanunua ile. Naingia hasira nanunua, naagiza. Mnadani hapo bado ingia eBay. Ingia eBay utaona.
Mwijaku, huoni kwamba unazidi kumpa mileage kubwa sana Diamond Platnumz, kwa maana kwamba sasa hivi amepata reality show ambayo itaonyeshwa kwenye Netflix.
Wewe ndio umemtaja.
Kibongobongo ama Kiafrika hakuna msanii aliyetupata
hakuna star ambaye kufanya hivyo. Hizo tunaona kwa wenzetu Marekani kule.
Shikeni adabu zenu nyinyi. Unapomzungumzia star, unamzungumzia Harmonize, unamzungumzia Alikiba, unamzungumzia Big Boss Fred Vunjabei. Usihusishe takataka na watu wakubwa kama hawa.
Reality show Netflix sio mchezo, sio jambo hapa.
Uchafu.
Umesema?
Uchafu. Bwana, nimemaliza.
Umesema nini wewe?
Mtu hawezi kuangalia uchafu.
Brand kubwa.
Okay, njoo. Hii issue ya tuzo za BET.
Ngoja nikae karibu na binti.
Sawa, tuzo za BET umesema kwamba nisikize kwanza basi Mwijaku.
By the way, umependeza.
Ile tuzo akishinda Diamond kwanza ile gari anafanya nini?
Si Jumapili, sio kesho kutwa, Jumapili.
Gari anafanya nini?
Jumapili. Jumapili.
Gari lake litachomwa gari, litachomwa moto.
Jumapili mchana, Jumapili usiku nalichukua gari alilonunulia mke wangu. Nyi waandishi mtasema niliweke wapi? Mwenge, Mnazi Mmoja au Kariakoo? Naliweka pale, mnakuja mnatia moto mnaliwasha.
Na wewe wakuchome moto vile vile kama ulivyosema.
Wanichome moto ile tuzo ikija hapa. Mimi ndo naambia.
Yatakukosti haya maneno.
Shekhe, si gari si la mke wangu.
Yatakukosti haya maneno mwenyewe.
Gari si la mke wangu.